Na kuibuka na ushindi wa bao 3-0 ugenini kule Angola. Tukubaliane, Salum Nolela, Yanga amekutana na timu dhaifu ama Yanga amekuwa bora kuliko ambavyo tunamfikiria sisi wa Tanzania?
Kwa udhaifu nafikiri inawezekana kwa sababu sijaona makali sana kutoka kwa Wiliete. Walikuwa na mchezo wa kawaida mno, kawaida sana sana. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu Yanga wameshinda goli 3 kwenye mechi ya leo, lakini sio kwamba walikuwa wana mchezo mzuri sana kwenye mechi ya leo.
Ndio.
Walicheza mchezo ambao ulikuwa sio wa kuvutia sana na kuna nafasi nyingi ambazo walipata wakawa wanazipoteza. Sasa mtu kama Prince Dube Mpumelelo alipoteza chance nyingi sana.
Ndio.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu the way ambavyo Yanga wameperform kwenye mechi ya leo, performance yao bado haijafikia hata ile ya msimu uliopita.
Tafadhali rudia kidogo wakusikie vizuri kwenye daladala pale
Performance ya Young Africa ya leo bado haijafikia performance ya msimu uliopita.
ya Young Africans ya leo. Ile ya kuungaunga ile Yanga ya msimu uliopita ujue imebadilisha makocha kama wawili watatu hivi.
Yeye wamebadilisha, lakini timu ilikuwa bado kwenye mstari. Yanga bado nafikiri tuendelee kumpa muda mwalimu. Bado mwalimu anatafuta timu yake, anatafuta kikosi chake, anatafuta timu yake ambayo itaendana na mfumo wake ambao yeye anataka kutumia. Unajua Romain Folz bado hata leo nimeona bado anapenda sana kutumia ile ile mid block, watu timu yake ikabie kuanzia katikati. Sasa haya sio maisha ya Young Africa. Young Africa wao wameshazoea kuplace high, kuplace juu. Akina Maxi wanakupiga pressure, wanakunyang'anya mpira, wanakufunga. Sasa Folz yeye anairudisha timu yake kuanzia kukaba kuanzia katikati. Sasa sometime inawezekana timu ambayo unaiweza kabisa, timu dhaifu kabisa, hiyo kuja wewe kukaba mid block katikati ya kiwanja ukawapa na wao aueni wa kuchezea ule mpira. Wakarudi wakawa mchezoni, umeelewa?
Ndio.
Lakini ukiwa unawashambulia, ukipoteza mpira una press juu kule kule, maana yake utakuwa muda mwingi wewe unawapelekea mafuriko, kwa sababu hauwapi huo muda au huo mwanya wa wao kuchezea huo mpira. Kwa hiyo sasa mfumo wa Romain Folz unamfanya hata mpinzani ambaye wa kawaida aonekane labda mgumu mgumu, na ndio maana kimechelewesha hata hayo magoli mengine yamekuja kuingia baadaye kabisa.
Okay.
Lakini mimi naamini kwa nilivyoona Wiliete, kama ingekuwa Yanga ile ya msimu uliopita chini ya Gamondi, chini ya Miloud na yule mwingine Msebia aliyopita katikati pale Ramovic, nafikiri wale leo Wiliete wangefungwa zaidi ya zile goli 3.
Ramovic.
Yaani leo kulikuwa kuna 5 kwenda mbele. Umeelewa? Sasa kuna hivyo vitu ambavyo nimeviona.
Ndio.
Yaani niwe tu mwazi. Yaani Yanga Africa mchezo wa leo wameshinda, lakini kuna vitu fulani vichache vichache vingi ambavyo kuna ukasoro kasoro ndani ambao sasa inabidi waambiwe ili warekebishe.
Ndio.
Sometimes unaweza hivi vikasoro kasoro ninavyokuambia ukacheza na timu kali vikakusumbua. Cha kwanza kupoteza sana nafasi. Dube kafunga goli moja, ila nafasi alizopoteza alitakiwa afunge hata goli 5 kwenye mechi ya leo kama au 4.
Sawa, huyo ni Salum Nolela, Young Africans akiibuka na ushindi wa bao 3-0, goli la kwanza likifungwa na Azizi Andambwile na goli la pili likifungwa na Edmund John, huku goli la tatu likifungwa na Prince Dube ambaye alianza kama vibaya hivi kwenye mechi ya leo, lakini mwishoni dakika za jioni anapata goli na kuifungia Young Africans. Sasa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa mapema hii leo alipata nafasi ya kuzungumza na kutoa ahadi kwa timu zetu ambazo zinashiriki kimataifa. Kauli mbiu kutoka serikalini kwa vilabu vyetu ni hii hapa.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwatakia kila laheri timu zetu zote nne ambazo zinatuwakilisha katika klabu bingwa barani Afrika na katika kombe la shirikisho barani Afrika zishinde michezo yao. Natambua kwamba leo Yanga wanaanza mechi yao ya kwanza dhidi ya Wilete ya kule Angola, lakini pia mechi zitakazofuata kuanzia kesho ni Simba ambao watacheza dhidi ya Gaborone ya kule Botswana, lakini Azam wao watakuwa kule Sudan wakicheza dhidi ya Al Merrikh, na timu yetu ya Singida Black Stars wao watakuwa Kule nchini Rwanda wakicheza na Rayon Sport. Tunawatakia kila la heri katika mashindano haya, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, goli la mama Mheshimiwa Rais imempendeza lianze katika hatua za awali kabisa za mashindano haya. Kwa kutakuwa na goli la mama katika hatua hii ya awali, goli moja katika mechi ya ushindi itakuwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo kila la heri Yanga, Simba, Azam, Singida kwenye hatua hii ya awali, mkishinda goli moja shilingi milioni 5, ili milioni 10 na zaidi na kuendelea na kuendelea. Kazi ya mama ni kuwawekea fedha yenu, nyinyi kazi yenu ni kuweka mpira kwenye wavu. Tushinde iwezekanavyo, tupate goli la mama. Lakini muhimu, Mheshimiwa Rais anataka timu zake zote zipate ushindi, ziweze kusonga mbele, ikiwezekana zikacheze fainali zenyewe kwa zenyewe, na hili linawezekana. Kwa hiyo katika hatua hii ya awali goli la mama ni shilingi milioni 5, lakini tukienda katika hatua ya robo fainali goli la mama itakuwa shilingi milioni 10, na katika hatua ya nusu fainali goli la mama itakuwa shilingi milioni 20. Kwenye fainali tutaandaa zawadi kubwa ya fainali, lakini msisahau ushindi wa penalty utahesabiwa ni goli moja. Kwa hiyo kama timu ilishinda magoli kabla na ikalazimu kwenda kwenye penalty, manake kwenye magoli yale kila goli moja litakuwa na zawadi ya hiyo shilingi milioni 5 au milioni 10 au milioni 20, lakini kwenye ile penalty litahesabiwa goli moja kama watashinda katika hatua ya penalty. Nawatakia kila la heri katika michezo hii. Shindeni Azam, Yanga, Singida, Simba, shindeni katika mechi hizi ili muweze kuiwakilisha vyema Tanzania na tuitangaze nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa, asante sana ndugu yetu, brother wetu, kaka yetu, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akiweka wazi kuhusiana na goli la mama. Goli la mama limerudi, ni hamasa kubwa kwa timu zetu zinazoshiriki kimataifa. Amna leo Yanga ameondoka na pesa tayari, goli 3-0 kiziconvert kwenye bao la mama, wako tununu na tabasamu la kutosha kabisa Mnolela.
Kabisa, ndo maana Young Africa wenyewe walivyopata goli la pili wakawa wanakuja tu wao kwa sababu wameona ni timu ambayo wanaiweza, ipo ndani ya uwezo wao. Kwa nini wapate goli moja au mbili afu waanze kuzuia zuia? Kwa hiyo wanakuja, na ndo maana nasema kungekuwa kuna umakini sana kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na Prince Dube. Young Africa walikuwa leo wana yani goli chache zilikuwa kuanzia 5. Umeona, kwa hiyo kuna hiyo issue pia ya umaliziaji, mwalimu Folz aifanyie kazi.
Tano eh.
Issue pia ya uchezaji pia aendelee kuifanyia kazi. Unajua inawezekana ikawa yeye ndiyo falsafa yake ile, aina yake ya uchezaji ndiyo ile. Ndio maana tulishawahi kujadili hapa Maziku kwamba Young Africa anaondoka Alidi anakuja Balakonte. Inawezekana mwalimu akaja akabadilisha mfumo mzima wa kichezaji.
Sawa, e bwana, tuko na Yas. Nikwambie Yas wamerudi kwa kishindo kweli kweli, wanakwambia anzia ulipo wewe ambaye ulizubaa tangu awali, lakini sisi ambao tulifuata maelekezo ya kuanzia ulipo kutoka Yas, hakika tuna kila sababu ya kujivunia sisi kile ambacho tumekifanya. Ndoto zetu zimetimia rafiki yangu. Tumeanza na tunatumia mtandao bora wa Yas wa 4G na 5G ulioenea.